Praise God, haleluya wapendwa. Tunamshukuru Mungu mara ya tena, kwa kweli anastahili heshima na utukufu, anastahili kuinuliwa milele na milele. Ye Mungu anayetujali siku hadi siku, anatutetea, anatupigania, anatulinda, anatuvika, anatulisha. Aimidiwe milele Mungu wa upendo. Ni Mungu mwenye upendo hakika, anastahili heshima zote kwa kweli. Basi ni kipindi chetu cha Amka na Bwana pamoja na mtume wa Bwana Apostle Simon Claude. Yes, siku yetu ya Ijumaa, na wengine tutakuja kuongeza Jumatatu alfajiri, wengine tutakutana Jumapili. Kwa walio Nairobi tukutane kanisani. Wapendwa, ni vema tusiache kusanyikia pamoja. Upendo wa Mungu na ukajae ndani yetu. Ndio maana tunaacha kila kitu ili tukamwabudu, kwa kuwa ni Mungu anayetupenda, anatulinda na anatutetea. Basi popote uliwepo mpendwa, usikose kukusanyika pamoja na wengine. Haya, bila kukawia, tusome kitabu cha Mathayo sura yake ya 10 na ule mstari wa 37 na 38. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Jina la Bwana libarikiwe. Ninauliza, kwa nini Yesu achukue kigezo na kipimo kati ya baba na mama, kijana na msichana? Anasema mpendaye baba au mama zaidi yangu hanistahili, ampendaye kijana wake au binti wake zaidi yangu hanistahili, asiyechukua msalaba wake na kujitwika mwenyewe. Oh my God. Nasema wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Basi Yesu alihitaji kuonesha kwamba ushirika mkubwa sana ni ule wa damu kati ya mtoto na wazazi, wazazi na mtoto. Hapo ndipo mara nyingi unakuta upendo umejaa. Mzazi anaweza akakubali akajitoa kutafuta pesa, akachoka, akakubali hata kuyapitia magumu ili watoto wale waishi. Ina maana kuna ushirika mkubwa wa kidamu kati ya mtoto na mzazi. Lakini Yesu anatuonyesha kwamba upendo anaoudai kutoka kwetu ni ule upendo unaozidi ule wa damu. Ina maana ni upendo wa kipekee. Huyu upendo ndio unaitwa agape. Ya upendo wa mtoto na mzazi unaitwa fileo. Ina maana ni upendo wa damu. Bali upendo Yesu aliyotupenda ni upendo agape, ule ambao Mungu aliacha utukufu wake akavaa mwili akajitoa msalabani. Kwa hiyo alituonesha upendo zaidi ya pendo za damu. Kwa kuwa mzazi unaweza ukampenda lakini akafariki akaenda na ukaendelea kuishi, lakini huyu upendo wa Mungu ni wa milele. Juu Biblia inasema anayeniamini hata afe ataishi, na anayeniamini anayeishi hatakufa. Kwa hiyo ina maana ndani yake kuna uzima na upendo wake ni wa milele. Oh my God. Huyu upendo unaitwa agape. Huyu upendo ni wa Mungu na waliompokea Bwana Yesu. Ni upendo wa Mungu na watoto wake kupitia damu ya Yesu. Sasa nasema ukimpenda baba au mama zaidi yake haumfai.
Ukimpenda kijana wako au msichana wako zaidi yake haumfai, bali na yule ambaye hawezi kuchukua msalaba na ajitwike akamfuate hamfai. Niseme kwanza kwa msalaba. Biblia inasema kilichotiliwa kwenye msalaba chote kimelaaniwa. Neno kuchukua msalaba na kujitwika na kumfuata, ina maana watu wengi tuliomfuata Bwana Yesu tunazipitia changamoto, tunayapitia matusi, tunatukanwa usiku na mchana. Huyo ni msalaba, tunakubali, tunajitwika. Watu wanatutete wanavyotaka, tunakubali, tunajitwika msalaba huyo. Tunaukubali huyo msalaba, tunaujitwika. Yaani watu wanakutukana, watu wanakuona wewe ni taila kwa ajili ya Yesu, matusi mengi kwa ajili ya Yesu, unajitwika, unakubali. Huyo ndivyo kujitwika msalaba, unazikubali laana kwa ajili ya Yesu. Hiyo inaonyesha kwamba ulioyakubali wewe ni wake, na kwa kuwa ni wake, sikia, mme na mke wanapopendana na wanaoshirika, hata wayapitie mambo magumu, utakuta wanafunikana, wanahifadhiana, wanateteana, wanasimama pamoja, wana ushirika. Ukiwa na ushirika na Bwana Yesu sasa unaweza ukakubali matusi kwa ajili yake. Kwa hiyo hiyo inathibitisha wewe ni wake. Nirudi kwa ushirika wa mtoto na baba, mama na msichana. Anasema ukimpenda baba au mama zaidi yangu haunifai. Kwa hiyo Yesu anaonyesha kwamba unapompenda au unapompokea ni lazima huyu upendo uzidi ule uliokuwa nao kwa wazazi, because huyu Yesu ni wa milele. Hata nyuma ya ulimwengu huu yeye anabaki na wale wanaomwamini wataishi naye milele. Ndio maana tunafaa, kwa kuwa muda wa duniani ni mdogo, lakini huyu muda wa umilele wa Yesu ni wa ajabu, tena ni mrefu. Ndio maana maisha yetu yote, nguvu zetu zote tunazitia kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe wapendwa. Jina la Bwana liinuliwe. Mzazi hufanya kila kitu ili watoto wake waishi. Mzazi hujitoa kwa kazi, anatafuta ili watoto wake waishi vizuri. Sasa kinachoonesha kama unampenda Yesu, unajitoa mara ngapi kwa kazi zake? Mzazi anaweza jitoa, anashinda kutwa nzima, ameamka alfajiri, anakimbia, anatafuta lishe ya watoto, anatafuta kile atakachopatia watoto wale, anataabika kwa ajili ya watoto. Basi Yesu anasema utakaowapenda zaidi yake umfai. Na mimi nauliza, huyo upendo unaudhihirishaje? Mbona kuna wakati unakosa muda wa kuomba? Mbona kuna wakati unakosa muda hata wa kukusanyika pamoja na wengine Jumapili? Oh my God. Unatiaje nguvu kwa kazi ya Mungu? Unaibebeleaje hii kazi ya Bwana Yesu? Kuna wakati naye anaona bado hujamfaa sawa sawa. Unazo sababu, unasema nimekosa nauli, tembea kwa mguu, aone kwamba umejitoa kwa ajili ya kazi yake. Umekosa mavazi, vaa hizo hizo za kuchanika, aone kwamba umezivaa kwa ajili yake. Huyo ndio kujitwika msalaba. Watu wakucheke, lakini umejitwika msalaba kwa ajili yake. Wengine tunashindwa kusapoti kazi ya Mungu, lakini unakuta tunasapoti mambo yasiyofaa. Mtoto wako akiumwa unakosa, unakosa amani, unatafuta mpaka ukope pesa mpaka umbebe hospitali. Lakini kazi ya Mungu kama imezorotika au ina shida, wewe hujali. Mpendwa, nimekuja kukuambia Yesu anahitaji kuona kwamba unamfaa. Simama kwa kazi yake. Sikia, ya ulimwengu yote yatapita, lakini huyu Bwana atabaki milele.
Huyu Bwana atabaki milele, ni wa milele mpendwa. Oh my God, hao watu mnaowaona wamoja watapita, bali Yesu atabaki. Mara ngapi moyo unakosa amani kwa ajili ya kazi yake? Unaweza ukamtumikia Bwana watu wakasema, unaweza ukamtumikia kwa kujitoa, unaweza ukamtumikia kwa kupana, eh? Kwa kujenga ufalme, lakini watu wakasema, wakakuona wewe ni taira, wewe hauenezi, lakini unajua unachokifanya. Ili agizo ni Bwana Yesu amelisema. My God, mara ngapi unatafakari kazi yake? Mara ngapi unatafakari huduma ya Bwana? Mwambie Bwana, nitengeneze, nibadilishe, nikutafute wewe kwanza kuliko mengine, mengine yafuate. Kuna ingine sentence mantiki Yesu amesema, tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yatawafuata. Ina maana ufalme uje mbele, Yesu aje mbele, tumpe kipaumbele kwa kila tunachokifanya. Mtu anamwacha Yesu kwa kuwa ameolewa na bwana fulani. Mtu anamwacha Yesu kwa ajili ya boyfriend, girlfriend. Mtu anamwacha Bwana kwa kuwa amepata kazi. Mtu anamwacha Bwana kwa kuwa amepata biashara. Anasema sina tena muda wa kuabudu. Hayo yote yanaweza yakapita. Huyo mme anaweza akafa, huyo mke anaweza akafa, biashara inaweza ikafa, kazi inaweza ikaisha, lakini Yesu ni wa milele. Mpendwa, simama na Yesu. Ukimfaa, sikia, ukimfaa, Biblia inasema maelfu wataanguka kushoto kwako, elfu wataanguka kushoto kwako na maelfu kulia kwako, wewe hayatakufikia. Utaona ghadhabu ya waovu, kwa kuwa umemfanya yeye kimbilio. Bwana umemfanya msaada wako, ndio maana hakuna kitakacholifikia hema lako, kwa kuwa Bwana umemfanya kimbilio lako. Bwana mfanye kimbilio, mtegemee, mpe nafasi kwa maisha yako, jitoe kwa kazi zake. Unapomfaa Bwana usiwe na oga. Biblia inasema wanaomtegemea Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika. Ninasimama kwa mamlaka na uwezo wa jina la Yesu kwa wale waliopungukiwa na kurudi nyuma ndani ya kazi ya Bwana, ndani ya maombi, hawasimami tena kuomba na kumtafuta Bwana. Bwana awape nguvu mara ya tena, Bwana awasimamishe tena mara ya tena. Simameni, simameni, keep going, keep going, mbele ni pazuri. Begin to pray, mwambie Bwana, nijaze nguvu, nipe kusimama, nipe kupenda kazi zako, nipe kupenda huduma yako, nipe kujitolea ndani ya kazi zako, nijaze nguvu. Begin to pray, begin to pray, begin by fire, by power. Roho iliyokusikililia ili usisimame na Mungu ikakuachilie, roho ya madhaifu ikakuachilie katika jina la Yesu. Pray in the mighty name of Jesus. Begin to pray. Rikotazaba rema sukata ripapapa. Pray, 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 pray in Jesus' mighty name. Pray in Jesus' mighty name.